Frankie, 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 Frankie.
Frankie, kuna nini hapa mama?
Ilikuwa ni vigumu kuwa na imani juu ya ushirikina na kuamini ndugu au rafiki hawezi kuwa adui. Baada ya kumpoteza baba na kifo cha ghafla cha mdogo wake wa kike aitwaye Zamaradi, hali hii huenda iliniharibu kisaikolojia na kuchukua maamuzi ambayo hayakuwa sahihi.
Saizi nilikuwa naulizia kwa mzee Ndele.
Salama tu. Kwa mzee Ndele hapo.
Hapo juu.
Karibu karibu. Karibu karibu.
Sasa
Karibu we mwana,
asante.
karibu. Hapa ndio kwa wakulu, wakulu wenyewe ndo sisi. Karibu sana. Haya, shida yako
Mimi nilikuwa nimekuja. Nilikuwa naomba munisaidie nifaulu katika masomo yangu.
eti yale masomo yenyewe ndio wale wanaifanya fanya hivi,
Ndio wale wale wanafanya hivi.
ili anataka andike andike ili afanye vizuri eh?
Anataka maendeleo.
Sasa ndo maana mimi nasema kazi ya uganga ni lawama. Sasa shika hii, mpe
Shika vizuri.
shika kwa mikono yako miwili. Sasa nuizia maneno yako yote humo, sema unachokitaka.
Mimi nilikuwa naomba munisaidie. Nilikuwa nataka nifanye vizuri katika masomo yangu. Naomba munisaidie kwa hilo.
Hey. Sasa hayo ulionuizia yana masharti. Masharti yake inatakiwa utoe mtu kafara, na kafara lenyewe inatakiwa umtoe mtu ambaye unayempenda, yani inamaanisha mama yako mzazi, sawa?
Mama yangu?
Ndio.
Kwani hakuna kitu kingine tofauti na hicho?
Sasa wewe utasema hii nyeupe, hii nyekundu, utaifananisha hii nyekundu iwe nyeupe na hii nyeupe iwe nyekundu. Kweli hapo kuna njia ya shortcut?
Hapo hakuna njia.
Ni kweli nahitaji mafanikio, lakini kwa njia hii siwezi kufanya hivyo.
Sasa unaenda wapi?
Wewe mwache aende, kwa sababu mtu kama huyo atarudi tu.
Sawa sawa.
Shikamoo.
Marahaba. Mbona umechelewa mwanangu?
Nani nilikuwa tu kwa marafiki zangu chuo kupiga piga kidogo stories.
Ingia ndani kuna chakula.
Asante.
Kelele hapa.
Wakati wewe ndio kiongozi.
Na darasa hili ndio linaongoza kwa zero. Na mbili nikumbushe mada iliyopita. Tulizungumzia kitu gani?
Tuliishia katika afya.
Tuliishia katika afya. Nini maana ya afya?
Afya ni hali ya mtu kuwa msafi kimwili.
Ni hali ya mtu kuwa msafi. Mwingine?
Afya ni afya.
Darasani. Sio darasa, upo darasani. Leo mlikuwa mmelala. Mwambie nini maana ya afya?
Mwalimu, afya ni kitendo cha hali ya watu kuwa safi.
Kitendo cha mtu kuwa safi. Nini maana ya afya ya mazingira? Tasmiri, nini maana ya afya mazingira?
Afya ya mazingira ni kwamba ni ile hali ya kuweka mazingira yako katika hali ya usafi.
Kuweka mazingira yako katika hali ya usafi. Faida.
Mwalimu, afya ni kinga na magonjwa kama kipindupindu na malaria na magonjwa mengine.
Mwingine?
Samahani madam.
Yes.
Mwanafunzi Yusufu anahitajika na mkuu wa chuo mara moja.
Mwanafunzi Yusufu anahitajika ofisini mara moja. Tuendelee, hasara zipi tunazozipata? Hasara.
Nilikuwa nataka nijibu huyu jamaa kaniwahi huyu. Nilikuwa nataka nizungumzie kipindupindu.
Haya, endelea na
Wewe ndo Yusuph Mpate?
Ndo mimi.
Ndo wewe?
Ndo mimi.
Sasa bwana, wewe una matatizo mawili katika hiki chuo. Tatizo la kwanza, masomo yako yako chini sana, uko chini ya kiwango, uko katika viwango kwa chuo chetu. Sisi hapa tuna asilimia zetu kwenye mitihani. Asilimia ikiwa chini, mwanafunzi huyo anakuwa hatumuelewi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wewe hulipi ada kwa wakati, maana mpaka awamu inapita ndo mzazi wako anakuja analipa ada. Kwa ufupi, nimekuita hapa ofisini kwangu kukusimamisha chuo. Kuanzia leo unasimama chuo.
Lakini mwalimu, nimejaribu kuongea na baba mdogo kuhusu swala kunilipia ada hapa shuleni. Na aliniambia baada ya wiki 2 tu atazileta hizo pesa. Kwa mwalimu, nilikuwa naomba unisaidie, univumilie ndani ya wiki 2 hizi pesa baba mdogo atazileta pesa.
Sawa sawa, mimi nimekusikia vizuri sana, lakini chuo hiki mimi sio changu. Hii ni taasisi. Mimi nina nafasi tu ya uongozi. Lazima itifaki izingatiwe, watu walipe kwa awamu, na masomo tunapiga kelele siku zote, wanafunzi wafike kwenye viwango tunavyotaka sisi. Kwa hilo halina msamaha bwana, itabidi urudi nyumbani, labda aje mzazi wako, mnaweza tukaongea naye zaidi. Sina njia yoyote ya kukusaidia, naomba tafadhali.
Safari njema. Safari njema.
Vipi, mbona tukuelewi?
Mkurugenzi ameniita ofisini kwake. Amenifukuza chuo.
Kwa nini?
Umesimamishwa?
Acha masiara. Acha masiara. Unajua vitu vingine unaongea hapana kwa serious.
Au labda akafanya surprise.
Yusufu. Yusufu. Yusufu.
Yusufu, una matatizo gani? Mbona hatukuelewi?
Mnafahamu fika kwamba babangu amefariki na mjomba wangu ndio pekee anayenisomesha.
Aswa hilo tunayo.
Unajua watu wengi wanaojinyonga huwa wanashindwa kuwashirikisha wenzao matatizo yao. Hiyo hupelekea mpaka wanajinyonga.
Unaona? Ni kweli, yaani mimi nilikuwa siamini kama duniani kuna uchawi.
Upo.
Upo. Lakini nimeamini uchawi upo.
Uchawi upo.
Upo.
Hivi maneno mnaongea mna maana gani?
Tena mchawi ndugu.
Kuna siku moja nilikuwa najiandaa kwenda bafuni kuoga. Yaani nimefika tu pale mlangoni. Mimi nilikimbia.
Inawezekana ikawa issue ya uchawi uchawi.
Ndio.
Tena hii ni mikosi. Yaani wewe umeandamwa na mikosi.
Uchawi upo.
Na anaweza mchawi akawa ndugu yako mwenyewe.
Alafu ndugu.
Ndugu ndio wachawi balaa. Sikilizeni.
Awe acha, alafu aonee huruma sasa.
Mamangu mimi ameokoka. Na nafahamu kuna vita nyingi sana vinaendelea.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, shangazi kanituma.
Anasemaje?
Anaomba ukamfanyie maombi.
Bado anaumwa? Haya, twende mwanangu.